Swala la tezi dume limekuwa likizungumzwa sana maeneo mbalimbali, na mara nyingi ya wakati linazungumzwa kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti, na kuna hii ambayo imetoka juzi ikisema kwamba kila mwanaume ana tezi dume. Hii imetufanya tumtafute mtaalam ambaye atakubali kutueleza kiundani zaidi kuhusiana na swala la tezi dume. Je, ni ugonjwa au ni kitu gani?
Kwa jina naitwa Dr. Maguha Stephano, ni meneja wa kitengo cha uchunguzi wa saratani kutoka katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kama ulivyosema, tezi dume kama ambavyo jina linajieleza lenyewe ni tezi ya kiume ambayo iko kwa wanaume, kwa watu ambao wana jinsia ya kiume, ndio maana inaitwa tezi dume. Lakini kwa lugha ya Kiingereza tunaita prostate. Kila mwanaume anapozaliwa anakuwa nayo. Na kazi ya tezi dume ni kutengeneza majimaji ambayo mbegu za kiume huwa zinaelea, na hii huwa inasaidia kwenye swala zima la uzazi. Na niseme tu kwamba wanaume, yani jinsi ambavyo umri unaongezeka kufikia miaka 40, tezi dume huwa inaongezeka ukubwa. Kwa hiyo kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakaipata tezi dume kama ambavyo vilivyo viungo vingine. Inaweza ikapata pia maambukizi ya vimelea mbalimbali, bakteria, virus na vimelea vingine. Lakini pia tezi dume inaweza tu ikaongezeka ukubwa na kuweza kusababisha matatizo ya kuziba kwa mkojo. Maanake ndio maana tunasikia siku hizi akina baba wengi wanasema wana matatizo ya tezi dume. Matatizo mengi inawezekana ni kwa sababu ya tezi dume imeongezeka ukubwa kutokana na matatizo mbalimbali. Lakini mojawapo ya matatizo ambayo yanafanya tezi dume inapata uvimbe ni matatizo ya saratani. Kwa hiyo saratani ni mojawapo ya matatizo ama magonjwa ambayo yanaishambulia pia tezi dume. Kwa hiyo kuna tofauti, yani tezi dume ni kiungo, lakini pia tezi dume inaweza ikawa ina ugonjwa, inawezekana ikapata maambukizi, lakini tezi dume pia inawezekana ikapata saratani. Kwa hiyo kuna saratani ya tezi dume. Na sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road, sisi tunashughulika na saratani ya tezi dume. Kwa hiyo kwa wiki hii kuanzia siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 11 tumekuja hapa katika viwanja vya Sheikh Abedi Amani Karume Arusha kwa ajili ya kuadhimisha haya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza. Na katika viwanja hivi kuanzia leo tunatoa elimu mbalimbali kwa wananchi ambao wanafika hapa. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kupata elimu, lakini kupata pia huduma za uchunguzi. Kwa hiyo kwa upande wa tezi dume pia tunatoa huduma ya uchunguzi. Tunatoa uchunguzi kwa njia ya damu. Kwa hiyo akina baba wote ambao wamefika katika viwanja hivi na ambao wengine ambao hawajapata taarifa, nitoe tu wito wapate kujitokeza hapa waweze kupatiwa elimu pamoja na uchunguzi wa saratani hii ya tezi dume. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, huko mitaani kuna maneno mengi yanasemwa kwamba tezi dume inapimwa kwa njia ya kidole, lakini hapa sisi tunapima kwa njia ya damu. Kwa akina baba wajitokeze, tutapima saratani hii kwa njia ya damu. Ndio, na uchunguzi huu tunaufanya bila malipo. Kwa hiyo wote wafike.
Tezi dume kwa hiyo sio ugonjwa,
Tezi dume sio ugonjwa, tezi dume ni kiungo, lakini inaweza ikaathirika na matatizo mbalimbali kama hata ukapata maambukizi, infection, kama ambavyo viungo vingine vinapata.
kwa kila mwanaume ana tezi dume.
Kila mwanaume ana tezi dume na tezi dume ina kazi kama ambayo nimeisema kwamba kazi yake ni kutengeneza majimaji ambayo mbegu za kiume zinaelea ili hatimaye iweze kuwezesha katika swala zima la uzazi.